Hamjambo wasikilizaji wetu wa Afrika Mashariki na Kati.
Hii ni Redio Vatikani ikiwatangazia katika lugha ya Kiswahili.
Ni kwa mara nyingine tena, ndugu msikilizaji wetu wa Radio Vatikani, ninakukaribisha kusikiliza yanayojiri ndani ya viunga hivi. Kwanza ni muhtasari wake. Papa Francisco katika mahubiri ya misa ya kutangazwa kwa Papa Yohane Paulo wa Pili kuwa mwenye heri amesema mwenye heri mpya alihisi kwa namna ya kuishi furaha ya Injili bila wasiwasi, akipenda hadi mwisho, kwa kujivika umaskini wa mfuasi ambaye si tu kuachana na mali, lakini pia hasa kushinda vishawishi vya kujiweka mbele, katikati na kutafuta utukufu wake. Kinyume chake, kwa kufuata mfano wa Yesu, alikuwa ni mchungaji mpole na mnyenyekevu. Mara baada ya misa takatifu Dominika tarehe 4 Septemba 2022, Baba Mtakatifu Francisco amewasalimia makardinali, maaskofu na waamini kutoka pande zote za dunia. Ameomba kusali kwa Bikira Maria kwa ajili ya amani na hasa kwa ajili ya nchi ya Ukraini iliyokumbwa na vita, kwa sababu amesema yeye ni mfuasi wa kwanza na mkamilifu wa Bwana na aweze kutusaidia kufuata mfano wa utakatifu wa maisha ya Yohane Paulo wa Kwanza. Kutangazwa kwa Yohane Paulo wa Kwanza ni mwaliko wa kugundua unyenyekevu ambao unaruhusu kutafsiri kwa dhati katika maisha ya fadhila za imani, matumaini na mapendo. Ndivyo anaandika Daktari Andrea Tornielli, mhariri mkuu wa Baraza la Kipapa la Mawasiliano, katika tahariri yake wakati wa kumtangaza kuwa mwenye heri Papa Yohane Paulo wa Kwanza, Dominika tarehe 4 Septemba 2022. Habari zina nyingine utapata kuzisikiliza tulizokuandalia na Padre Richard Mjigwa. Ni Angela Rwezaula anakukaribisha. Dominika tarehe 4 Septemba 2022 hatimaye ni siku ambayo itarajiwa kwa hamu kubwa kuona mfuasi wa Petro akiinuliwa kuwa mwenye heri. Misa takatifu imeadhimishwa katika uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani kwa kuongozwa na Baba Mtakatifu Francisco akisaidiana na Kardinali Semeraro, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la kuwatangaza watakatifu, makardinali, maaskofu na mamia alfu ya waamini na mahujaji kutoka pande zote za dunia ili kushiriki tukio la kutangazwa mwenye heri Yohane Paulo wa Kwanza. Mwenye heri mpya ni papa aliyebaki katika kiti cha Mtume Petro kwa siku 33 tu. Baada ya hatua ya kutangazwa mwenye heri, masomo na Injili, Baba Mtakatifu ameanza mahubiri yake na kusema
Gesù è in cammino verso Gerusalemme e il Vangelo odierno dice che una folla numerosa andava con lui. Andare con lui significa seguirlo, cioè diventare discepoli.
Yesu alikuwa anaelekea Yerusalemu na Injili inasema watu wengi walikuwa wanakwenda naye. Kwenda naye kumfuata maana yake ni kugeuka kuwa mfuasi. Lakini licha ya hayo, watu hawa Bwana anawahutubia hotuba ambayo ina mvuto kidogo na inahitaji, kwani anasema huwezi kuwa mfuasi wake ikiwa hapendwi zaidi kuliko ndugu na yeyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yake. Kadhalika, kila mmoja asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wake. Je, ni kwa nini Yesu aligeukia umati kwa maneno hayo na ni nini maana ya ushauri wake? Baba Mtakatifu amejaribu kujibu maswali hayo. Awali ya yote alisema, kwa kutazama idadi kubwa watu wengi ambao walikuwa wanamfuata Yesu, tunaweza kufikiria kwamba wengi wao walivutiwa sana na maneno yake na kushangazwa kwa ishara ambazo alitimiza, na hivyo walikuwa wameona kwake matumaini kwa sababu ya wakati wao ujao. Je, kwa mwalimu yeyote wa wakati ule angefanya nini? Au tunaweza kujiuliza angefanya nini kiongozi yoyote yule kwa kuona kuwa maneno yake na karama yake vinavutia umati na kuongeza umaarufu huo? Baba Mtakatifu amesema inajitokeza hata leo hii, hasa kwa kipindi kigumu binafsi na kijamii. Tunakumbwa zaidi na hisia za hasira au tunaogopa tishio fulani la wakati wetu ujao na kugeuka kuwa waathirika, na hivyo kugubikwa na wimbi la hisia na kujikabidhi kwa wale ambao kwa ulaghai wao wanajifanya kutaka kusuluhisha hali kwa kuchukua fursa ya hofu ya jamii na kuahidi kuwa mwokozi ambaye atatatua matatizo, wakati ukweli wanataka kuongezea kupenda kwao na nguvu zao.
Injili inasema Yesu hafanyi hivyo. Mtindo wa Mungu ni tofauti, kwa sababu yeye hatumii mahitaji yetu vibaya, hatumii kamwe udhaifu wetu kujikuza yeye mwenyewe kwake yeye, na wala hataki kugawanya furaha kwa sababu ya kuwa na haja ya kuwa na bahari ya watu. Hana utamaduni wa hesabu na wala kutafuta kukubaliwa. Yeye si mwabudu sanamu na wala mafanikio binafsi. Kinyume chake, utafikiri ana wasiwasi na watu wanaomfuata kwa kujisahau na shauku rahisi. Badala ya kuvutiwa na umaarufu, yeye anawaomba kila mmoja kung'amua na umakini sababu ambazo zinawafanya kumfuata na matukio ya ufuasi huo. Wengi wa umati uliokuwa unamfuata Yesu labda ulikuwa na matarajio kuwa yeye angekuwa mkuu na ambaye angewaokoa dhidi ya maadui, mmoja ambaye angepata nguvu na angeweza kuwaweka sawa, au mmoja ambaye kwa kufanya miujiza angeweza kutatua matatizo ya njaa na magonjwa. Ndiyo, inawezekana kwenda nyuma ya Bwana kwa uhakika na sababu mbalimbali, na baadhi inabidi kuzitambua zile za kiulimwengu. Bwana anataka mwenendo mwingine. Kumfuata haina maana ya kuingia mahakamani au kushiriki maandamano ya kiushindi na wala kupokea uhakika juu ya maisha. Kinyume chake, hata kubeba msalaba kama yeye alivyobeba mzigo wake na wengine, kwa kufanya maisha kuwa zawadi, kuishi kwa kuiga upendo mkarimu na huruma ambayo yeye alifanya kwa ajili yetu. Huu ni uchaguzi ambao unahitaji bidii yote ya maisha. Kwa hiyo Yesu anatamani kuwa mfuasi, hachukui chochote cha upendo huo na wala upendo wa wapendwa zaidi na wala mali kubwa zaidi. Ili kuweza kufanya hivyo, lazima kumtazama Yesu zaidi kuliko sisi wenyewe, kujifunza upendo, kuuchota kutoka katika msalaba. Tunauona upendo huo ambao unajitoa hadi mwisho bila kipimo na bila mpaka. Papa Luciani alisema, sisi wenyewe ni kitu cha pembezoni cha Mungu wa upendo usio na mawio. Kutokuwa na mawio maana yake jua halizimiki kamwe katika maisha yetu, linaangaza daima juu yetu na kumulika hata usiku wa kiza zaidi. Na kwa maana hiyo, kuutazama msalaba, tunaalikwa katika uwanja wa upendo ule wa kutakasa mawazo yetu potofu juu ya Mungu na kujifungia kwetu, ili kupenda kama yeye na wengine, kanisa, jamii na hata wale ambao hawafikirii kama sisi, hadi kufikia maadui. Baba Mtakatifu ameibainisha kupenda hata kama kuna gharimu msalaba wa sadaka, kuanzia kimya, kutoeleweka, upweke, kuwekewa vizingiti hadi kuteswa, kwa sababu kama alivyokuwa anasema Yohane Paulo wa Kwanza kwamba ikiwa unataka kubusu Yesu msulibiwa, huwezi kufanya hivyo hadi unapojiinua juu ya msalaba na kuacha uchomwe angalau na mwiba wa taji ulioko juu ya kichwa cha Bwana. Upendo wa kina na miiba yake yote, na siyo mambo yanayofanywa nusunusu ya kujipendelea au kuishi kwa wasiwasi. Ikiwa hatutazami juu, ikiwa hatuthubutu, ikiwa tunaridhishwa na imani kama maji juu ya waridi, Yesu anasema sisi ni kama yule anayependa kujenga mnara, lakini hakuhesabu vizuri zana za kuweza kufanya hivyo. Anajenga na baadaye hana uwezo wa kumaliza kazi. Baba Mtakatifu Francisco amesema ikiwa kwa sababu ya kuogopa kushindwa tunakataa kujitoa, tunaacha mambo bila kumalizika, kama vile uhusiano, kazi, uwajibikaji ambao tumekabidhiwa, hata imani. Kwa hiyo tunaishia kuishi nusunusu bila kufanya kamwe hatua stahiki msingi, bila kutua, bila kuthubutu kwa ajili ya wema, bila jitihada za kweli kwa ajili ya wengine. Yesu anatutaka tuishi Injili na tunaalikwa katika kuishi maisha na wala sio nusunusu, bali kwa kina. Aidha, akiendelea amesema mwenye heri mpya alihisi kwa namna hiyo furaha ya Injili bila wasiwasi, akipenda hadi mwisho, kwa kujivika umaskini wa mfuasi ambaye si tu kuachana na mali, lakini hasa kushinda vishawishi vya kujiweka mbele, katikati na kutafuta utukufu wake. Kinyume chake, kwa kufuata mfano wa Yesu, alikuwa mchungaji mpole na mnyenyekevu. Alijifikiria mwenyewe kama mavumbi ambayo Mungu alikuwa amestahili kuandika. Kwa maana hiyo, Papa Yohane alikuwa anasema, Bwana alihimiza sana, muwe wanyenyekevu hata ikiwa mlifanya mambo makubwa, semeni sisi ni watumishi wasio na faida. Baba Mtakatifu amesema mwenye heri mpya aliishi namna hiyo katika furaha na kwa tabasamu. Papa Luciani aliweza kufikisha wema wa Bwana.
È bella una Chiesa con il volto lieto, il volto sereno, il volto sorridente, una Chiesa che non chiude mai le porte, che non insaprisce i cuori, che non si lamenta e non cova risentimento, una Chiesa non arrabbiata.
Ni vizuri kuona kanisa lenye uso wa furaha, uso uliotulia, uso wa tabasamu ni mzuri. Kanisa lisilofunga milango yake kamwe, lisiloumiza mioyo, lisilolalamika wala kuweka kinyongo, halikasiriki, lisilo na uvumilivu, halionyeshi kwa njia mbaya, halina shida, lisilo na majuto kwa siku za nyuma, kwa kuangukia nyuma. Papa amesema tuombe kwa baba na kaka yetu, tumwombe atupatie tabasamu la roho lililo wazi, lisilodanganya. Tabasamu la roho tuliombe kwa maneno yake, kile ambacho yeye mwenyewe alikuwa akiomba na kusema kwamba Bwana, nichukue kama nilivyo, pamoja na kasoro zangu, pamoja na mapungufu yangu, lakini nijalie niwe vile ulivyonitaka. Amehitimisha mahubiri yake.
Prima di concludere questa celebrazione, rivolgo a tutti voi il mio saluto e vi ringrazio per la partecipazione. Sono grato ai fratelli cardinali, ai vescovi, ai sacerdoti provenienti di diversi paesi.
Baba Mtakatifu Francisco mara baada ya misa takatifu Dominika tarehe 4 Septemba 2022 kwa kumtangaza kuwa mwenye heri Papa Yohane Paulo wa Kwanza, ameshiriki pia sala ya Malaika wa Bwana. Kabla ya sala amependa kutoa salamu zake kwa wote kwa ushiriki wao. Amewashukuru makardinali, maaskofu na mapadre ambao wametoka nchi mbalimbali. Pia akiwasalimia hata wajumbe rasmi waliofika hapo kutoa heshima kwa mwenye heri mpya.
Saluto le delegazioni ufficiali qui convenute per rendere omaggio al nuovo Beato. Il mio deferente pensiero va al signor Presidente della Repubblica Italiana e al Primo Ministro del Principato di Monaco.
Baba Mtakatifu Francisco amesema wazo langu la heshima linakwenda kwa Rais wa Jamhuri ya Italia na Waziri Mkuu wa Ukuu wa Monaco. Baba Mtakatifu amewasalimia mahujaji wote, hasa waamini kutoka Venesia, Belluno na Vittorio Veneto, sehemu zinazofungamana sana na maisha ya kibinadamu ya kipadi na kiaskofu ya mwenye heri mpya Albino Luciani, yaani Papa Yohane Paulo wa Kwanza. Kwa kuhitimisha, ameomba kusali kwa Bikira Maria ili aweze kuwapatia wote zawadi ya amani duniani kote, hasa kwa ajili ya nchi ya Ukraini iliyokumbwa na vita. Papa amesema
Lei, la prima e perfetta discepola del Signore, ci aiuti a seguire l'esempio e la santità di vita di Giovanni Paolo I.
yeye ni mfuasi wa kwanza na mkamilifu wa Bwana, atusaidie kufuata mfano wa utakatifu wa maisha ya Yohane Paulo wa Kwanza.
Katika nyakati hizi tujaliwe moyo wa kuishi maisha uliyoishi wewe. Kwa maombezi yako e Baba, katika nyakati hizi tujaliwe moyo wa kuishi maisha uliyoishi wewe.
Kutangazwa kwa Yohane Paulo wa Kwanza ni mwaliko wa kugundua unyenyekevu ambao unaruhusu kutafsiri kwa dhati katika maisha ya fadhila za imani, matumaini na mapendo. Ndivyo anaandika Daktari Andrea Tornielli, mhariri mkuu wa Baraza la Kipapa la Mawasiliano, katika tahariri yake kuhusu mahubiri ya Papa Francisco wakati wa kumtangaza kuwa mwenye heri Papa Yohane Paulo wa Kwanza, Dominika tarehe 4 Septemba 2022. Katika tahariri hiyo anasema, mnamo tarehe 8 Februari 1970, katika mahubiri yake ya kwanza kama patriaki wa Venesia kwenye basilika ya Mtakatifu Marko, Albino Luciani alirudia maneno ambayo miaka 11 alikuwa amesema kwa waamini wa Vittorio Veneto mara tu baada ya kuchaguliwa kuwa askofu. Maneno hayo ni kwamba katika mambo makubwa Mungu wakati mwingine anapenda kuyaandika si juu ya shaba au marumaru, bali hata juu ya mavumbi, ili andiko likikaa lisivurugike wala kutawanywa na upepo. Ni wazi kwamba sifa hiyo ni ya Mungu kabisa. Mimi ndiye vumbi. Shughuli ya patriaki na jimbo la Venesia ni mambo makubwa yaliyounganishwa na vumbi. Ikiwa wema kidogo utatokea nje kutoka katika muungano huo, ni wazi kwamba sifa hiyo ni huruma ya Bwana. Katika maneno hayo, mimi ni vumbi, ni siri kubwa ya maisha ya Mkristo ambayo Albino Luciani alishuhudia kwa muda wake mrefu wa maisha. Tahariri inaendelea. Utakatifu wa Yohane Paulo wa Kwanza, Mkristo aliyegeuka papa mnamo tarehe 26 Agosti 1978 na ambaye leo hii baadaye kwa miaka 44 amekuwa mwenye heri, ni historia rahisi ya mtu ambaye kila hatua ya maisha yake alimkabidhi Mungu na kujiweka kwake, na huko kujikabidhi kwake kulitokana na dhamiri yake ya kuwa mdogo. Bila mimi hamwezi kufanya lolote.
Alisema Yesu kwa marafiki zake. Rudi nyuma yangu Shetani, Mnazareno alimwambia Petro baada ya hao kumkaripia kwamba asingeweza kupata mateso na kifo. Ni maelekezo mawili msingi ambayo Albino alifuata kwa kipindi kirefu cha maisha yake. Neema ya kujijua mdhambi, muhitaji wa kila kitu. Neema ya kutojihesabu na nguvu binafsi, akili binafsi, mikakati binafsi, lakini kwa msaada na uwepo wa aliye juu vilimwezesha kuwa kuhani, askofu na papa, kushuhudia uso wa kanisa tulivu na aminifu, kanisa linaloishi Injili kila siku na halina haja ya kufyatua matifaki ili kufanya waone uwepo wake, kanisa lenye uwezo wa kukaribia, kufariji na matumaini ya wote, kuanzia na aliye mdogo zaidi, walio maskini zaidi, waliobaguliwa na wasiowakilishwa. Kutokana na kipimo cha unyenyekevu ndiyo inafanya kujua maendeleo yetu ya kiroho, alikuwa anasema Mtakatifu Francis wa Sales, mtakatifu aliyependwa sana na Luchani. Yeye mtu mkubwa, msomi na aliyejiandaa na uwezo wa kuzungumza kwa namna rahisi. Kwa hakika alijua kuzungumza na kueleweka kwa wote. Alikuwa yeye namna hiyo. Utambuzi kutokana na wengine, mtoto huyo wa kanisa la Veneto unafundisha kila aina ya mgeni kutoka katika kimbelembele cha aina yoyote, ambayo hakuwahi kutamani vyeo maarufu na ambaye kabla ya kuchaguliwa karibu kwa kauli moja katika mkutano huo alikuwa akifikiria kuondoka kwenda kama misionari Afrika mara tu angefikia umri wa kisheria. Kung'atuka kutoka huko Venesia ni ishara ya matumaini kwa wote, kwa sababu kama yeye alivyosema msimamizi wa mchakato Stefania Falasca, ili kuwa mwenye heri siyo papa na wala upapa wake, lakini ni Mkristo ambaye alijikita yeye mwenyewe kwa yote katika Injili kwa kujitambua kuwa mavumbi. Mkristo ambaye alisali kila siku, Bwana nichukue mimi jinsi nilivyo na nifanye niwe jinsi wewe utakavyo. Aligeuka kuwa chombo kwa njia ya kwamba Mungu wa huruma aliandika kurasa nzuri sana, na leo hii kuliko hapo awali ni muhimu kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya ulimwengu. Amehitimisha tahariri yake Daktari Andrea Tornielli, mhariri mkuu wa Baraza la Kipapa la Mawasiliano, katika tahariri yake kuhusu sifa ya mwenye heri mpya Papa Yohane Paulo wa Kwanza.
Nini maana ya makaburi haya? Ni utamaduni wa kifo. Kwa nini kuicheza ngoma ya shetani kwa utamaduni wa kifo?
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco tarehe mosi Septemba 2022 amekutana na kuzungumza na wajumbe wa mkutano mkuu wa shirika la mapadi wa Schoenstatt waliomtembelea mjini Vatikani. Baba Mtakatifu katika hotuba yake amesikitika kusema kwamba mifumo mbalimbali ya ukoloni ya kiitikadi inaendelea kusigina tunu msingi za maisha ya mwanadamu. Kristo Yesu kwa mateso na kifo msalabani ameanzisha agano jipya na la milele linalofumbata mahusiano na mafungamano ya huruma na upendo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Waimarishe huduma ya upendo kwa familia kwa kushutumilia tunu msingi za maisha ya ndoa na familia, pamoja na kudumisha mshikamano kati ya vijana na wazee. Bikira Maria awe ni mfano bora wa huduma katika familia. Baba Mtakatifu Francisco amempongeza na kumshukuru Padre Alexander Awimelo ambaye alikuwa ni katibu msaidizi Baraza la Kipapa la Walei, Familia na Maisha. Huyu ni kiongozi ambaye amemfahamu na kufanya naye utume kwa miaka mingi, kielelezo cha ushirika na halifa wa Mtakatifu Petro kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya kanisa la Kristo Yesu. Baba Mtakatifu anawaombea neema na baraka za Roho Mtakatifu ili maamuzi yaliyofikiwa kwenye maadhimisho ya mkutano mkuu wa sita wa shirika yaweze kuwa na manufaa kwa watoto wote wa Mungu. Kristo Yesu kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake kwa wafu ameanzisha agano jipya la upendo unaobubujika kutoka katika msalaba. Huu ni upendo unaojengwa na kudumisha mahusiano na mafungamano kati ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu. Hili ni agano la upendo na ukombozi. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco anapowapongeza mapadri hawa kwa kusimama kidete katika ulinzi na tunza makini ya familia zinazopitia magumu, changamoto na fursa mbalimbali, anasema kwamba familia ni kanisa dogo la nyumbani, shule ya upendo, huruma, haki na ukarimu. Ni mahali patakatifu ambapo tunu msingi za maisha ya kiroho, kiutu na kitamaduni zinarithishwa, tayari kuunda jamii inayowajibikiana na kutegemezana. Mama Kanisa anawahimiza waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kuhakikisha kwamba kweli wanazisaidia familia kuwa ni vyombo na mashuhuda wa Injili ya ndoa na familia, kwa kutangaza na kushuhudia ukuu, ukweli, uzuri, utakatifu na dhamana ya maisha ya ndoa na familia ndani ya kanisa na jamii katika ujumla wake.
Wanandoa wanapaswa kudumisha maagano yao ya ndoa, kwani leo hii kuna ndoa nyingi ambazo zimesambaratika na nyingine nyingi zinayumba kama mlevi. Vijana wengi, anasema Baba Mtakatifu, wameshikwa na kishawishi cha kuendekeza uchumba sugu. Kuna wazee ambao wamesahaulika na kutelekezwa kama magari mabovu, na kwamba kuna umati mkubwa wa watoto wanaoteseka kutokana na kinzani na migogoro ya kifamilia. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, katika patashika zote hizi mapadri hawa wamejitahidi kuwa ni chombo cha faraja na matumaini kwa familia sehemu mbalimbali za dunia kutokana na mifumo mbalimbali ya ukoloni wa kiitikadi kuendelea kushambulia tunu msingi za maisha ya ndoa na familia, utu na haki msingi za binadamu. Kanisa linabudi kuwa mstari wa mbele ili kulinda, kutetea na kudumisha tunu msingi za maisha ya ndoa na familia. Mshikamano wa kidogo kati ya vijana wa kizazi kipya na wazee hauna budi kuimarishwa, na kwamba msingi wa ndoa na familia hauna budi kwenda kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Waamini wakumbuke kwamba imani na tunu msingi za maisha ya kiroho, kiutu na kitamaduni zinarithishwa kutoka kwa kizazi kimoja kwenda kwa kizazi kingine kwa njia ya familia imara. Familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu ni mfano bora wa kuigwa katika huduma kwa wagonjwa, wanyonge na dhaifu katika familia. Utenzi wa Bikira Maria yani Magnificat una mwelekeo wa Mwenyezi Mungu ambaye ni mkuu, mwingi wa huruma na mapendo, mtakatifu na enzi zote ni zake, na kwamba huruma yake kwa wale wanaomcha hudumu kizazi hata kizazi. Hiki ni kielelezo cha huruma na upendo wa Mungu unaobubujika kutoka katika fumbo la Utatu Mtakatifu. Huruma inakita mizizi yake katika msamaha wa kweli kama unavyojidhihirisha katika historia nzima ya ukombozi wa mwanadamu kutoka katika lindi la dhambi na mauti. Huu ni utenzi unaoshuhudia upendo, neema na hekima inayofumbatwa kutoka katika maisha ya Bikira Maria. Utenzi wa Bikira Maria unaonyesha mwelekeo mpya kuhusu ulimwengu. Amefanya mambo makuu kwa mkono wake, amewatawanya wenye kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewashusha wenye vyeo kutoka viti vyao vya enzi, akawakweza wanyenyekevu. Wenye njaa amewashibisha mema, matajiri amewaacha waende mikono mitupu. Itakumbukwa kwamba Bikira Maria, mama mpendelevu, anaheshimiwa sana na shirika hili la mapadri. Kiungo kikuu hapa ni upendo wa kidogo na ushirika na maskini pamoja na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii, kujenga urafiki wa kijamii, kielelezo cha maisha mapya yanayofumbatwa katika huruma na upendo wa Mungu usiokuwa na kikomo. Anawakumbuka na ataendelea kuwaombea katika maisha na utume wao. Daima waendelee kujipyaisha kwa nguvu na mwanga wa Roho Mtakatifu, huku wakiwa na ujasiri kwa ajili ya huduma ya upendo kwa familia, agano la upendo kati ya Mungu na binadamu.
Sayansi yako imeshinda zote, ujuzi wako umeshinda wote.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kuna haja kubwa ya kuhakikisha kwamba elimu inakuwa ni sehemu ya haki msingi za binadamu na watu wote wanaipata kwa wakati, ili hatimaye waweze kuchangia kikamilifu katika kupambana na hali pamoja na mazingira, ili ulimwengu uweze kuwa ni mahali pazuri zaidi pa kuishi. Ulimwengu tunamoishi unabadilika kwa kasi kubwa. Hii ni pamoja na kupanuka kwa wigo wa utandawazi, athari za mabadiliko ya tabia nchi, kinzani na mipasuko kijamii, kidini na kisiasa. Kuna wimbi kubwa la wakimbizi na wahamiaji wanaotafuta hifadhi, usalama na maisha bora zaidi. Bado ugonjwa wa virusi vya korona uviko 19 unaendelea kutishia usalama na maisha ya wengi, mambo yanayohitaji mashuhuda na wajenzi wa mshikamano wa udugu wa kijamii. Takwimu zinaonyesha kwamba wanafunzi wa zamani wamekuwa na mchango mkubwa katika ustawi, maendeleo na mafao ya shule walimosoma, kama kielelezo cha shukurani kwa elimu, ujuzi na maarifa waliopata kutoka shuleni kwao. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisco mwishoni mwa juma amekutana kuzungumza na wanafunzi wa zamani kutoka chuo cha Karlsberg kilichoko mjini Vienna nchini Austria. Baba Mtakatifu amewashukuru na kuwapongeza wanafunzi hao wa zamani jinsi walivyosoma na kuishi vyema chuoni hapo. Kwa hakika walijitahidi kuishi kama jumuiya. Uzoefu na mang'amuzi haya wameyaendeleza hata nje ya masomo kwa njia ya mikutano yao ya mara kwa mara.
Hija ya maisha yao ya kiroho mjini Vatikani wasaidie kupyaisha tena vifungo vya upendo na mshikamano wa kidogo kati yao. Baba Mtakatifu anakaza kusema halifa wa Mtakatifu Petro analo jukumu la kuhakikisha kwamba anadumisha ushirika wa jumuiya ya kanisa zima la Kristo. Baba Mtakatifu anawahamasisha wanafunzi wa zamani kuwa ni vyombo na mashuhuda wa furaha ya Injili katika mazingira na maeneo yao ya kujidai. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, Bwana Fernando Andres Sabag Montiel mwenye umri wa miaka 35 kutoka Brazil anashikiliwa na vyombo vya ulinzi na usalama nchini Argentina kwa kufanya jaribio la kutaka kumuua Dr. Cristina Elizabeth Fernandez, makamu wa rais wa Argentina, tarehe mosi Septemba 2022, wakati makamu wa rais alipokuwa anarejea nyumbani kwake akiwa na lengo la kusalimiana na washabiki na wale wanaomuunga mkono pamoja na kutia sahihi kwenye baadhi ya vitabu alivyoviandika mwenyewe. Hapo ndipo Bwana Fernandez alipochukua bastola na kumfyatulia risasi, lakini kwa bahati nzuri hakuna risasi iliyochomoka, kwani bado zilikuwa hazijapelekwa chemba. Wachunguzi wa mambo wanasema Argentina kungewaka moto, na leo hii Argentina ingekuwa inaandika ukurasa mpya wa historia yake. Bwana Fernandez Andres Sabag anafahamika sana kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, kwani mwezi Machi 2021 alikamatwa na kosa la kumiliki silaha kinyume cha sheria. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, katika patashika hii nguo kuchanika, vikosi vya ulinzi na usalama vikafanikiwa kumlinda Dr. Cristina, makamu wa rais wa Argentina, sanjari na kumtia pingu Bwana Fernando Andres Sabag Montiel. Baba Mtakatifu Francisco, baada ya kupata taarifa hii, amemwandikia Dr. Cristina, makamu wa rais wa Argentina, ujumbe wa mshikamano wa kidogo na uwepo wake wa karibu katika kipindi hiki tete. Baba Mtakatifu ametumia fursa hii kwa ajili ya kusali na kuiombea Argentina ili iweze kurejea tena katika hali ya amani na utulivu wa kijamii kwa kuheshimu tunu msingi za kidemokrasia ili ziweze kutamalaki nchini Argentina dhidi ya aina yoyote ya vurugu na kinzani. Kukunogeshea ujumbe huo wa Baba Mtakatifu Francisco huko nchini Argentina ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.
Namnamna mpendwa msikilizaji wa Vatican News, tukiwa na furaha ya kutangazwa kuwa mwenye heri Papa Yohane Paulo wa Kwanza, hatuna budi kuwaalika kuendelea kumwomba maombezi yake. Kwa niaba ya Padre Richard Mjigwa ni Angella Rwezaula akikuaga. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Yesus Kristus.
Niseme neno nimwambie nani juu ya haya yanayonisibu, vikwazo vingi na misukosuko yaniandama maishani mwangu, na utafuta mlango wa heri wa kunitoa shimo lenye dhambi. Tazama, Ninawayawaya hakuna pa kujishikiza, shetani ameshanifunga minyororo na dhambi ni kiza. Kwa kuwa Mungu aliupenda huu ulimwengu,